Amekuwa built. Vyombo vimekuwa namna gani? Built inside him. Amejengewa, ametengenezewa, vyombo vikapachikwa katika mwili wake. Kama ningesema hivyo kwa lugha hii ya Biblia. Na vyombo hivyo ni vyombo gani? Anaanza kuvitaja, anasema kulikuwa na pipes. Pipes ni filimbi au vyombo vyote vya kupuliza. Nimesema vyombo gani? Vyombo vyote vya kufanya nini? Vya kupuliza. Unaweza ukasema ni filimbi, ungeweza kusema ni saxophone, ungeweza kusema ni tarumbeta, lakini vile vyombo vya kupuliza vyote vinaingia kwenye kundi hili la pipes, ambapo Biblia ya Kiswahili yenyewe imetafasiri ikasema filimbi. Na ukisema filimbi, haraka mawazo yetu sisi Waswahili yanakwenda kwenye zile nini? Filimbi. Yaani Kiingereza anatumia pipes. Kwa nini pipes? Kwa sababu vyombo vyote vya kupuliza vinaitwa pipes. Alafu ndivyo vinaanza kupewa majina yake kwamba what kind of pipe is this? Hii ni filimbi, hii ni saxophone, hii ni namna hii na namna hii na namna hii. Kama unaelewa mpaka hapo sema amina. Alafu haikuishia hapo tu, ukiendelea kusoma Biblia yako utashangaa pia kuna vyombo vya nyuzi ambavyo alikuwa ameumbiwa. Nimesema vyombo vya namna gani? Vya nyuzi, vya nyuzi, vya nyuzi namna gani? Gitaa ni chombo cha nyuzi. Kinanda ni chombo cha nyuzi. Ingawa tunacho cha kidigitali hapa, lakini ni chombo cha nyuzi. Piano ukiangalia, ukifungua huku nyuma ina nyuzi nyuzi. Kama naeleweka sema amina. Vyombo vya nyuzi kama ni violin, kama ni gitaa, piano na vyote vile vya nyuzi, ameumbiwa namna hiyo. Lakini kuna vyombo vingine ambavyo Biblia imeitaja hapa, vyombo vya kupiga. Kiswahili amesema vyombo vya kufanya nini? Vya kupiga vya namna hiyo. Kiingereza anatumia neno ni kama tumbling. Tumbling niko wapi? Ngoja nikufikie hapo. Ninasoma fungu la ngapi? Okay, 28. Okay. Okay, wewe unaweza nisikilize hapa tu. Yaani nisisome hapa kwa sababu nitakachotaka ukisoma utakielewa hapa. Pia ameumbwa na vyombo vya kufanya nini nimesema? Vya kupiga. Vyombo vya kupiga vinaweza vikawa ni ngoma kwa aina zake. Ngoma na zenyewe zina aina zake. Kuna ngoma zinazoitwa Kiswahili, madufu yale. Unajua Waislamu wanapiga madufu. Na vijua vile vimadufu. Tutakapokuja kwenye somo la muziki kabisa kabisa, kwa sababu tutajifunza hapa, tutakuwa na project alafu utaona haya yote nayoelezea leo. Lakini leo nakupa sum up of something. Kiingereza natumia neno snares. Kuna vile vingoma ambavyo ni snares, ngoma ndogo ndogo zile. Kuna ile kubwa ile wanaita drum kick, ambayo kama ni kwenye setting ya drums arrangement za kisasa hizi, yenyewe inakuaga hapa mguuni, akibonyeza hivi inalia. Hiyo inaitwa namna gani? Drum kick, wanaiweka namna hiyo. Lakini kwa wale wanaotumia traditional ni ile bass drum ambayo kazi yake yenyewe ni kutengeneza namna gani? Ile bass. Du, du. Hiyo yani basi imemaliza kazi, haina kazi nyingine tofauti na hiyo. Sasa vyote hivyo ameumbiwa na viko ndani yake. Lucifer akitokea leo akasimama hapa kama alivyoumbwa akianza kuimba, wote tunamsujudia kwa sababu hajawahi kuonekana anaimba kama yeye. Na akisema mimi ndio malaika nimekuja kushiriki ibada sawa sawa na ninyi, wote tunakubali kwa uzuri ambao Mungu alimfanya kwa mikono yake mwenyewe. Kama unaelewa sema amina. Hivyo basi anajua muziki kuliko unavyoweza kufikiria. Anafahamu nini? Muziki. Anajua filosofia ya muziki kuliko mimi na wewe tunavyoweza kuijadili. Anajua theolojia ya muziki kuliko mimi na wewe tunavyoweza kuijadili. Kwa sababu ukiongea Lucifer, you talk about music. He is a musician by creation. Mimi na wewe, we are musicians by learning. Him is by creation. Oh man. Ameumbwa na muziki.
Kama unanielewa sema amen. Sasa unafikiri unaweza kucompete naye? You cannot. Hakuna kiumbe anayeweza kucompete na huyo mwanaume, kwa sababu muziki ameumbwa uko ndani yake. Mimi na wewe tunajifunza ili kumwimbia nani? Mungu. Hivyo basi muziki, kwa sababu Mungu ni mwanamuziki na anapenda kuabudiwa kwa muziki, kwa lugha za muziki, kila kiumbe kina namna kinavyomtukuza Mungu katika habari ya muziki. Wewe ukiwaona ndege wanapita wanaimba, they praising God in music. Are we listening? Oh, wanaimba. Ukiona wanyama kwa namna zao, kuna namna wanavyomsifu nani? Mungu kwa music. Sasa huyu mwimbaji anayesema nasifu shani ya Mungu, mweneza bahari, muumba wa mbingu na nchi, jua na hata mwezi, mitukufu yako shani, mtengeza mambo. Beti la pili anasema beti la pili anasema kadiri ya nionayo ya kusifu Mungu, nchi niikanyagayo na hayo mawingu, hakuna hata unyasi usiokutukuza, usiokukuza. Kiswahili ndicho ameweka tu, lakini kutukuza. Hata unyasi unamtukuza nani? Mungu. Hata unyasi unamtukuza Mungu. Anasema na upepo huu unaoona unavuma vuma tu, pia na wenyewe unamtukuza nani? Mungu. Unamtukuza Mungu. Viumbe vyote vilivyoumbwa vinamtukuza Mungu. Ndege wanamsifu Mungu, wanyama wanamsifu Mungu, mito bahari yamtukuza Mungu, milima yamtukuza Mungu, jua, nyota na mwezi vyamtukuza Mungu. Sisi wanadamu tunaungana nao katika kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo na ibada takatifu mbele za Mungu. Siku mwanadamu alipoasi duniani, hakuna ndege aliyekula tunda, hakuna simba aliyeshiriki kula tunda, hakuna kiumbe chochote kilichoumbwa kikawekwa katika bustani ya Edeni kilichotenda neno lolote ovu la kumkosea Mungu. Lakini bahati iliyo mbaya, mpaka wao wanalipa ukosefu aliyoufanya nani? Mwanadamu. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu dhambi haiishi kuathiri wewe tu. Dhambi inaathiri mpaka viumbe Mungu alivyoviumba. Dhambi imeathiri mimea. Dhambi imeathiri wanyama. Dhambi imeathiri ndege. Dhambi imeathiri vyanzo vya maji. Dhambi imeathiri ukuu na uumbaji wote Mungu aliyoufanya katika sayari hii. Kama unanielewa sema amen. Dhambi imeathiri music. Dhambi imeathiri music. Muziki umeathirika siku hii ya leo. Nataka nikwambie muziki umefanya nini? Umeathirika. Umeathirika. Muziki ni mhanga wa matatizo ya dhambi yatokanayo na wanadamu. Nitakueleza jinsi muziki ulivyoathirika mara baada ya kuimba huu wimbo. Na sifu shani ya Mungu, mweneza bahari, muumba wa mbingu na nchi, jua na hata mwezi. Huyo ndiye tunayemsifu leo. Huyo ndiye atakayemsifu. Tunakuweza kuimba pamoja, mko tayari? Safi kabisa. Tuimbe. Nasifu shani ya Mungu mweneza bahari, muumba pia wa mbingu, jua, nyota, mwezi. Ni Kwa wimbo pekee namna hiyo. Sasa sikiliza nikwambie. Lucifer akisikia huo wimbo anakasirika sana. Anahuzunika. Moyo wake unampa kutokutulia kwa sababu ni wimbo wa kumsifu Mungu. Historia inatuambia maneno haya, kitabu kile cha historia ya ukombozi kinasema maneno haya: siku ile Lucifer alivyoamua moyoni mwake kukataa kumsujudia na kuimba na kumwabudu Mungu muumba wake na pia kumwabudu Yesu Kristo, ambapo ndiko ugomvi ulikokuwa umeanzia pale. Siku ile muda wa ibada ulifika kama kawaida. Mungu akaitisha malaika kote kote. Wakati wa ibada hakuna malaika anayetamani kumisi mbinguni, watu wa Mungu. Yaani wakati wa kumwabudu Mungu malaika wote wanakimbia kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu mziki unaotoka hapo, watu wa Mungu, I want to be there. Natamani nifike na mimi niuone. Wewe utatamani kumisi ibada ya wapi? Ya mbinguni. Wakati viumbe wanaimba. Hey, wakati nani wanaimba? Viumbe. Mungu akasema ni wakati wa ibada, malaika wakakusanyika. Lucifer akiwa ndiye mwanakwaya mwimbishaji mkuu mbinguni, akasimama katika sehemu yake ya kuimbisha. Malaika wakawa wamejipanga tayari kusubiri wimbo uanze. Akatoa akili kama kawaida kwa vyombo vyake vya kupuliza, vyombo vyake vya kupiga na vyombo vyake vya nyuzi nyuzi. Actually mziki is composition, music instrument. Vyombo vya mziki vina makundi mangapi? Matatu tu: vya kupuliza, vya nyuzi na vya kupiga. Umemaliza. Now that's the music. Akamaliza akatoa wimbo wake, tuni safi. Malaika wakaatachi noti zao na zile noti za key alizozitoa Lucifer. Kila malaika akaanza kufanya kushughulika katika ule wimbo. Sifa na utukufu ukaujaza ufalme na utawala Mungu aliyokuwa nao. Wakati katikati ya wimbo unaendelea, kitabu cha historia ya ukombozi kinatuambia maneno haya ya kwamba Lucifer akaimba kile kilichojaza moyoni mwake, ambacho Biblia na kitabu cha Patriarchs and Prophets na historia ya ukombozi inasema it was a discord. Nimesema nini? Discord, noti isiyo sahihi ya kwanza kuimbwa iliimbwa mbinguni, mahali patakatifu, hakuna dhambi, viumbe wote wanakusanyika kumwabudu Mungu wa mbinguni. Pakawa na noti isiyo rasmi katika wimbo siku hiyo. Vipi kwetu katika dunia hii iliyoathiriwa na dhambi, ni noti ngapi tunaweza tukazisikia zisizompa Mungu utukufu wakati wa nyimbo na wa ibada zetu takatifu? Kama naeleweka sema amina. Kama mbinguni kwa kiumbe kitakatifu ilisikika ya kwanza, hapa leo zinaweza zikasikika nyingi. Ni ukweli au hapana? Ni ukweli au hapana? Ni kweli. Ni kweli kabisa, zinaweza zikasikika nyingi noti zisizo rasmi wakati wa kumwimbia Mungu wa mbinguni. Na iliposikika ile, Roho Nabii inasema ghafla malaika wote wakatekewa, wakatetemeka, wakamtazama kiongozi wao, wakasema, where did this discord came from? No answer. Kulikuwa na ukimya mbinguni. Hatujawahi kusikia namna gani discord. Na Roho Nabii inasema namna hii, baada ile discord ilipotokea, maneno aliyoyaimba Lucifer anasema yalikuwa ni maneno yaliyojaa hasira na chuki. Uso uliokuwa umechangamka, wenye kuabudu katika roho na kweli, sasa umekunjamana na hasira na chuki vimetawala. Ndicho hiki Ezekieli alichoonyeshwa. Ezekieli hapa alionyeshwa kwa ufupi sana, ni nabii wa Mungu, wa vile kile chanzo cha uasi na urubuniwaji wa muziki ulioanzia kutoka tangu wapi? Ezekieli sura 28, kuna Isaya Kuna ufunuo na mafungu mengine yote katika Biblia yanayoongelea uasi wa Lucifer ndio yanajenga katika chimbuko hilo kama ambavyo Biblia inasema. Kama unanielewa sema amina. Na chuki ilipoanza kusikika, tuni mbaya zikaanza kusikika, malaika wakashangaa kwamba mbona anaimba katika tuni isiyo rasmi, katika hali ya uchuki na kejeli isiyofaa. Ndipo kikao kikaitishwa, kama ambavyo Biblia inaendelea kutuambia. Mungu naye si aliendelea kuitisha vikao hata baada ya hicho, ambako wana wa Mungu walienda na Lucifer naye akafanya nini? Akaenda. Ndipo akaulizwa, umekutana na mtumishi wangu aliyeitwa nani? Ayubu. Kabla hata ya Ayubu, kabla hata ya Ayubu, vikao viliendelea kuitishwa kule mbinguni. Na hapa ukisoma Isaya anakueleza vile Lucifer alivyotupwa. Isaya sura ya 10 na ngapi? 14. Si unanielewa vizuri? Vile alivyofanya nini? Alivyotupwa na sababu zilizomfanya Lucifer akatupwa. Ndipo akaitishwa akamwambia, jamani, huyu ndugu ndani ya moyo wake kuna uasi. Ngojeni niwaambie ukweli watu wa Mungu. Corruption ya muziki chanzo chake iko ndani ya moyo. Na kama unahitaji kutibu muziki, tibu moyo wako kwanza. Kama unaelewa nipungie mkono. Crisis ya music iko wapi? Moyoni. Lucifer alivyoimba vile ndio wote wakaelewa yale yaliyoujaza moyo wake. Aha, mdomoni anamwimbia Yesu, lakini sauti inayotoka haifanani na kuimbiwa kwa nani? Kwa Yesu. Noti zinazoimbwa ni discord, lakini maneno yanafanana na ya nani? Maneno ni ya kumsifu nani? Mungu. Maneno ni ya kumsifu Mungu. Ndipo malaika wote wakagundua, aha, kumbe moyo wa Lucifer una uasi ndani yake. Waligunduaje? Haikutokea mahali pengine popote mpaka wakati wa nyimbo za ibada. Na alipogundulika live publicly, ndipo akaamua kufanya kampeni yake waziwazi kama Biblia inavyotuambia sasa. Akaanza kuitisha malaika wengine, jamani njoni niwaambie. Wanakwenda wanakaa. Siasa zilianzia mbinguni. Leo hapa hamna wanasiasa. Siasa alizifanya Lucifer, anazijua vizuri. Kuconvince malaika watakatifu kuambatana na yeye, kumkataa Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Akishuka kwenye kibeta, viringi vya malaika wanajadili maneno aliyokuwa anayasema nani? Lucifer. Mpaka akafanikiwa kuwini baadhi ya malaika wa kutosha, akatupwa nao. Na sikiliza nikwambie, alipotupwa katika sayari hii alikuja na uwezo wote wa mziki na kuutawala anavyotaka. Hasira aliyokuwa naye akasema sasa, na kuutawala anavyotaka. Hasira aliyokuwa naye akasema sasa, this is the only greatest weapon I have. Na sikilize vizuri nikwambie, the greatest weapon of the devil is music. The strength of music, it can be seen when is into glorification, to only to glorify God. Less than that is something which is powerful and dangerous. Don't joke with music. Are we listening? Kwa sababu is the greatest weapon of the devil. Kwa sababu ameumbwa na mziki. Ukisema mziki, Lucifer is musician by creation. Mimi na wewe ni wanamuziki kwa kujifunza. Anaufahamu muziki unaompa utukufu Mungu. Hivyo akakusudia kudiverse. Akasema sasa nitaendelea kuongeza na kuongoza discord. Hey, ziendelee kusikika wakati wa ibada, wakati wa kumpa Mungu utukufu. Kama unaelewa sema amina. Hivyo basi Lucifer akisikia ukiimba wimbo kama huu, kwa sababu ulikuwa ukiimbwa mbinguni wakati wa kumpa Mungu utukufu, Huu mtakatifu, huu mtakatifu, Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako tutaimba. Huu mtakatifu, huu mtakatifu na malaika, huu mtakatifu, huu mtakatifu. Tunaenda kuimba huo wimbo sasa hivi hapa. Na ingawa giza, anachukizwa na wimbo wa namna hiyo. Naomba baada ya dakika 5 mtakuja. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako tutaimba. Mtakatifu Bwana huruma, Mungu wa vyote hata milele. Akisikia ukiimba huo wimbo, moyo wake unatikisika. Mpe utukufu Mungu. Beti la pili. Mtakatifu na malaika wengi sana wanakuabudu wote, elfu na maelfu wanakusujudu wa zamani na hata milele. Mtakatifu, ingawa giza la kuficha fahari tusione. Mtakatifu, wewe peke yako kamili kwa uwezo na pendo. Lucifer hafurahishwi na nyimbo zozote za kumwabudu Mungu. Akisikia mwaliko wa ibada unaitwa kwa watu wa Mungu, haya njooni na tumwabudu, na tumwabudu huyu mfalme, tumpe sifa na utukufu, kwa sababu yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi, ndiye Bwana wetu. Anapata shida kwa sababu hapendi lolote liende kumpa Mungu utukufu. Mkakati wake ni kuhakikisha analeta discord. Remember that. Analeta noti zisizo rasmi, analeta maneno yasiyo rasmi, ataleta vyombo visivyo rasmi. Yuko radhi kuleta lolote kudistort, kuvuruga sifa kwa Bwana, ibada kwa Bwana. Akisikia mnakusanyika mnasema na tumwabudu huyo mfalme, moyo wake unatikisika.
Mungu anaabudiwa katika sifa. Tutaimba na wimbo huu unasema na tumwabudu huyo mfalme. Wimbo namba 5. Na tumwabudu huyo mfalme, sifa za nguvu zake zivume,